Shukuru Mungu kutupa nafasi hii
Akingaren nabo kita kuji kotere alomna.
ili kwamba tuongee kwa ajili yake.
So dia yana kidia makeng.
Haiko jambo rahisi kuwa hapa siku ya leo,
Penya beben akiminne kena atabangana.
na wewe pia kuwa hapa si kwa nguvu zako, si kwa sababu una pesa, si kwa sababu ulisoma sana, si kwa sababu uliimba ama ukahubiri, lakini neema ya Mungu imekuleta hapa magharibi ya leo.
Yoda akiminne mereng kilinga kon. Mere kotere yakari ngabola. Mere kotere somtinoi. Mere kotere yo kori tatami. Aja kan je kapulon. Ya uye ni atabangana.
Elewa kwamba hujakuja hapa kwa bure.
Ya tawan bule yo kwan.
Maandiko yanasema hivi, hakuna mtu alikuja kwake akarudi hivyo hivyo.
Ala gere na kona. Amta na budi ken. Tobo ngan.
Kwa hiyo kwa hii neema hivi umeingia katika mazingira ya Yesu, hautarudi kama ulivyokuja.
Ala to maja kan tina. Ko to manege. Ibo le korota ibunyo.
Ikiwa ulikuwa mgonjwa, magharibi hii mbingu zitakuwa wazi, utapona wewe.
Tani kile ka. Ata bonga. Engari adis. Kekere yo.
Ikiwa ulikuwa huwezi, Yesu nahubiri hapa atakuwezesha.
Tani tani Ela tomar. Kingara kiliyo.
Kama ulikuwa hauna nguvu, Yesu atakupa nguvu, kwa sababu Yesu nahubiri ni tofauti na wanaume walijua, ni tofauti na wanaume walijua.
Kuma kalen kilinga. Kelen yong kilinga. Tole Yesu kitabi. Merlo yeliyo. Ergolo yeliyo.
Ulijua watumishi wengi, ulijua manabii wengi, ulijua mitume wako tofauti na Yesu.
Yeli ergolo kala. Yeli murukolo kala. Yeli ngine Iko na Yesu.
Yesu nahubiri hapa ni yeye yule anaitwa Neno, na hilo neno ambao nilipokea iliwapa uzima.
Yesu la kitabi. Nyata Na betina. Oige ko. Naking akiar.
Maandiko yananiambia hivi katika kitabu cha Yohana, Yohana sura 1 na mstari wa kwanza kwamba hilo neno ilikuwa kwa Mungu, na huyo neno ndiye alifanya kila kitu.
Awagiran. Atoma Yohana. Ekare. Ekare. Atama la ayenia. Tolwari wardal.
Haleluya! Na hilo neno alikuwa ni Mungu, na kila mtu alimsikia basi alipona, basi aliokolewa, basi aliumbika.
Hallelujah. Akala kina tuwari aku. Tada ngoyen. Abudanya kiboko. Tayuna.
Maana huyo neno ndiye alifanya mbingu, ndiye alifanya nchi, ndiye alifanya kila kitu.
Tosubakina. Kotana kulatina. Yes ya ko. Tosuburaku. Tosubwarda.
Ndiye aliweka hivi tunaona hapa, ndiye amekukusanya hapa magharibi ya leo.
Akubako iteno. Yesu ya tabona.
Hautarudi kama ulivyokuja hapa.
Ibo ne taibunyo.
Kuna wengine walisema hivi, nenda angalia tu.
Abiche. Nyangole.
Hapa sikuangalia, lakini hapo unapokea muujiza wako.
Kerna kaliki. Ade kiara kuko.
Neema yako ni magharibi ya leo.
Ade tabona.
Pengine haujui, unaniangalia tu, lakini wacha nikwambie, magharibi hii si ya kawaida.
Iye liyo. Ite Ite Atabona. Kerna pele.
Ni Yesu anatembea, ni Yesu anaponya, ni Yesu anafufua watu, ni Yesu analeta uzima.
Yesu. Yesu. Yesu Yesu ya una kiar.
Kuna mwingine aliniambia, je, mtatembeza vilema kweli?
Kama uchengenisia ekwae. Ntakuwa kati yote yakala nikadoka.
Mtaponyesha watu? Nikamshtuka sana, nikamshangaa sana.
Yoko ikukini. Hata mimi kwa
Unajua kuna watu wanajua Yesu kama ule Yesu wa mkatuni ama ule Yesu wa mfilamu, na wengine wanamuita Isa bin Mariam, wanashusha ile uwezo wake, na ndiyo maana haoni mkono wake.
Yeye Yesu. Lo iko lo kolong. Lo lang naman. Ebali ki chero ko kia Maria. Ingine tengenge. Ingine bagana.
Lakini ukijua Yesu unapona.
Kine Yesu. Tojeker.
Nasema ukijua Yesu maisha yako yanakombolewa.
Kine Yesu. Ko yuna.
Ukijua tunahubiri hapa, haiko ule Yesu wa kusema sema historia, lakini Yesu ambaye analeta uzima.
Kine ila tamari. Mere Yesu angaje. Kara Yesu leo ni akiar.
Bwana Yesu asifiwe.
Pro Yesu.
Ule Yesu analeta uzima, huyu ndiye tunahubiri.
Yesu leo ni akiar. Kile
Yesu alitembeza vilema na wewe utatembea magharibi ya leo.
atelong ni atamana.
Yesu aliponya magonjwa ambayo alikataa hospitalini.
Kile kwa Yesu. Luko le beni tiada Yesu le tami.
Yesu nahubiri bado ana nguvu za kuponya.
Eringa. Yang kili le Alagro no Yesu le Akwa tanyar kantor.
Maandiko yanasema kwamba yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyetumika na Petro atatumika na Paulo, amesemka.
Na ya Petro. Kuna ka Paulo.
Aliyetumika na Paulo anatumika na Delfia hapa.
Apa ya Paulo. Kana kwarda ngin.
Aliyetumika na manabii na mitume yuko pamoja nasi hapa.
Lo ya ka ke. Ini ya kwar Ini ne ke to kan.
Kama uko hapa, piga makofi kwa ajili ya ule Yesu.
Kotere Yesu lo.
Ya. Magharibi hii ni kwa ajili yako.
Ata mo ya ra dia ma kon.
Pengine unaona tu kawaida, si kawaida.
Kita yo ko ta ngorai. Ko pole dia.
Mikutano yajapangiwa kwa bure.
Mam pani areka.
Mbingu zilijua na nchi zilijua kuna kitu itafanya ambayo italeta ushuhuda katika maisha yako, katika maisha yako.
E yeni ye yo. Ye bore swat. Ye unya ko Ye unya ko yo. Ko ye Hallelujah.
Haleluya! Kuna kitu utashuhudia.
Ye bore ni yo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kipro Yesu.
Nikisoma kitabu ya Warumi, Warumi sura 1 na mstari wa 16, maandiko yanasema hivi: kwa maana sitaionea injili aibu, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, ni uwezo wa Mungu unaofungua, ni uwezo wa Mungu unaoinua, ni uwezo wa Mungu unaobariki.
To ma guan Roma. Eni lo le ngare. Ma to ma le tami. Ala gerna pai. Motare no li kilang le chakra Aran kilinga aku. Oya unya yuko. Ngilinga Lenga kilinga Loi kilinga Loi piari.
Na magharibi hii injili inatembea hapa, Na Injili ni habari njema.
Atamona. Ero yangu Ata piari piari alo ne joko alo Yesu.
Injili ni habari njema. Na habari njema. Oh, ni Yesu. Ni Yesu ambaye tunakutangazia.
Yesu kibi makinta tabangona arangi ya maja loke yonnet ajakwanya Yesu loke yonnet la tiamicha la tiamicha ko ana gina kiar niko la ya tu kila gina kiar niko penti lo rialo si anke singilia niko la mkilinga atamona Yesu lo kitatami mero lo arai poyo mera ka poyo to yana tamar ni ko asika ko tigen tengiche ni abata la la re me ngaronye ara ko ndio pelo le ro pelo le me ro pelo ma ala to bar na masa angal to ala to munyai ala to ita aya aya tangakot niker to kanyare tola ni kanyara borda tola tola kapla ngani tola tola tuma ambaran tola mo tola mo tana tola ni cha kwarna ga engita ya tamara kwarna.
Habari njema tauni. Ni Yesu ambaye tunakutangazia. Habari njema kwenu ni Yesu ambaye tunakutangazia, ambaye alilipa deni yako, ambaye alilipa deni yako, ambaye alikupa uzima pale ambapo mauti ilikuwa inakutafuta, ambaye alikupa uzima pale ambapo haungiweza wewe mwenyewe. Yeye alikupa nguvu pale ambapo hakuwa na nguvu. Magharibi hii Yesu ambaye tunahubiri haiko historia. Msimkamate wa historia kabisa, lakini uelewe kwamba Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ni wengine hawajui tu, ndio maana wanamuita kwamba ni mtume kawaida, ni mtume kawaida. Yesu si mtume kawaida, Yesu si mtume kawaida. Aya, nikiingia katika kitabu cha Mathayo sura 9 na mstari wake wa 20, maandiko yanasema hivi: kulikuwa mama moja ambaye alikuwa anatoka damu miaka 12, akateseka miaka mingi, akauza mali yake siku zote, akaenda wachawi hakupona, akaenda wafumu hakupona, akauza mali yake yote, akaenda hospitali tofauti. Pengine ni wewe unaongea na wewe magharibi hadi, pengine na ushausha mali yako yote. Haleluya!
Haleluya.
Umeenda mission hakupona, unaenda Lodwar hakupona, ukaenda Nairobi hakupona, ukarudia sema kule kambi haukupona, lakini Yesu nakuhubiri magharibi ya leo anaenda kupa mjiza ambaye atakupa ushuhuda.
Yolo ni lo tare mi lo tondo la mamborel lo tondo mamborel kuto manya mamborel mamborel Yesu logo atamonaga lakini lakini
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
ora uni kipur tamara na to metan takamaga aye mariye la ya karna ko pero ala tani ke agegere ko kongina na ibro na yone na radi na yani Yesu Yesu lo lakini ya tamonaga tamonaga toma mata ayeni atata ya jina teor ayina ko na ko ora Yesu amtuta na daga lori na kwani boyo hebu to ko ya tile garoya ko ma ga ko na ko to je ko kina bo to ma kai aru to ma kai to e lo ki to ma kai lo ki to ma kai ki to biar ata ara yo la ye to mo ko to to ma sana to mo ye la ya ko ki ku ka yo ki yo to mo ko ni torto ni pena to mo ko torto ni para torto ni legesini torto ni chan ira yo pipi yo pipi yo pipi Yesu la iya ya lo to mo ko ya lo mu ne ya u ne mo ya lo mu ne ya u ye to ya lo mu ya ya ya
Mama huyu akazingatia moyoni mwake akasema hivi, najua kuna mwanaume ambaye ana mashuhuda nyingi, nikimwendea tu takuwa mzima. Hivyo hivyo ilivyo hapa. Hivyo ulikuja kwa hii mkutano, haukuja kuniona mimi, bali ulikuja kuona Yesu nahubiri. Na huyu Yesu atakupa uzima magharibi ya leo, magharibi ya leo. Mama akasema hivi, najua nikigusa tu nguo yake nitapona, kama nguo Yesu iliponya mtu wa miaka 12. Je, wewe Yesu akiingia ndani yako siku yako yote? Maandiko yanasema kwamba kwa maana sitakaa tena katika nyumba iliyojengwa kwa mikono ya wanadamu, bali nitakaa katika mioyo zenu, na nikikaa katika mioyo zenu basi mmebarikiwa. Na magharibi ya leo Yesu nakuletea, hatakaa nje yako, ataingia ndani ya moyo wako, ataingia ndani ya maisha yako, naye atakaa na wewe, atakula na wewe, atakulinda. Na anapoingia ndani yako, mapepo hazina nafasi, majini hazina nafasi, ile magonjwa itatoroka, ile magonjwa itakimbia. Mama unanisikiliza, baba unanisikiliza, vijana unanisikiliza, watu hapa mnanisikiliza, Yesu wa uzima ataingia ndani yako, na wakati ataingia, ulemavu itatoka. Wakati ataingia, wewe utatembea. Wakati ataingia, utapokea muujiza. Wakati ataingia, utaona utukufu, utukufu.
ngoni yake polo apolo ya kapolo sama kama na gaya apiki ta piko doji na apiki ne wala gran ta kilete oroke na kanini to jeker akimatanaga ai takartai amutol ko ngorok ala maritai angitena Musa apanto te karai kita ya Musa amina Yesu yore lengere kama la ko angare kama majirana hotena Yesu akami abwakir katini ala tama Musa abuna lokolo kubo tojan.
Mama uli akasogea, mama uli akasogea. Aliposogea, maandiko yanasema kwamba akagusa nguo ya Yesu, mara moja akawa mzima. Tena kumbuka, mama huyu alikuwa ametengwa na Agano la Kale, alikuwa ametengwa na sheria za Musa, alikuwa amezuiliwa na sheria za Musa. Lakini napenda Yesu. Kitabu cha Yohana sura 1 na mstari wake wa 17, maandiko yanasema kwamba kwa maana Yesu kwa mkono wake kumekuja neema na kweli, lakini kwa mkono wa Musa kulikuja sheria ambayo ilikufanya kuwa mwenye deni. Nisomee Biblia kwanza, nisomee Biblia, nisipande sana nikose kusoma neno la Mungu.
Wow, losoma na losoma na
Tuko pale,
yene ni Tesalonike na nyare somena kongomon
soma mara moja.
ato soma iras masha
Majejoshte Yesu yuko hapa.
Eyo Yesu ne.
Wathesalonike sura 2 na mstari wake wa 14.
Tesalonika la ngare. Lang tumra ngoma.
Nuruke tena kwa mstari wake wa 16.
Wato lang tumra kan kape.
Usikie neema ya Mungu ambayo italeta uzima kwako.
Keraja kan tuagu. Kaya unya kia tuagu.
Na wale wenye wako kule msogee hapa.
Lui loko taputu.
Mtaona Yesu nahubiri.
Taputu ya Yesu.
Haiko tu wa kusikia sikia.
Era Yesu la mtie.
Ni Yesu wa matendo. Ni Yesu wa matendo.
Lotie.
Haiko historia, lakini Yesu wa Injili atafanya kazi magharibi.
Era payo. Yesu la mtie. Era tiye to mo yeru.
Ela barabos.
Mashaka talarabo.
Wakolosai.
Wakolosai
Soma Kolosai. Kolosai sura 2 mstari wake wa 14 uruke wa 16.
tunasoma Wakolosai 2:14 tunaruka 16.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Akisha kuifuta ile hatia
Akisha kuifuta ile hatia
Ale langi chen kon.
ya mashtaka.
Langi chen.
iliyoandikwa ya kushtakiwa kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena,
Ndio. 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 Akaitoa
akaikombea msalabani.
akaikogomea. Yes.
Tunaruka 16.
Luka 16.
Basi mtu asiwahukumu ninyi
Mtu asiwahukumu ninyi.
Ikira yetan.
katika chakula au vinywaji,
Makaya.
Alata me kumjo ko la ngakinet.
au kwa sababu ya sikukuu,
Yes.
Kotere elungdung.
au mwanandamo
Kotere itaku.
wa mwezi wa Sabato. Amen.
Amen.
Kori ala pongolo ikudumere.
Pigia Yesu makofi kwa neno hili.
Yesu parapara.
Neno litakubariki.
Yotote ya groitinga.
Elewa hivi.
Kera.
Mama huyu alikuwa anashtakiwa na Agano la Kale, kwa sababu mtu anatoka damu hakuwa anaruhusiwa kulingana na sheria ya Musa aingie mahali ambapo watu Haleluya!
Akimatanaga. Etitakini tai. Ang tigal kolongoro. Itonye lete na koto. Peta makina. Ala to magi yam. Kunye yengo tungaluche. Hallelujah.
Lakini Yesu wa neema akavunja ile sheria, akasema kwa ajili ya huyu mimi niliacha ufalme, niliacha mbingu zangu, niliacha vyote nilikuwa navyo, ili kwamba nije niokoe.
Yesu le ingse. Tongene ntaleulu. Ama kotara akamatana. Eje ngapolo. Eje ngadis. Eje bordal. Sori agwato yuwa kamatana.
Ndio maana alihakikisha katika kitabu cha Yohana sura 3 na mstari wa 16.
Yese amaria. Kama Yona. Muni ngatorani komon.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama jinsi Mungu alipenda ulimwengu akaacha mtoa mwana wake, akamtoa mwana wake ili kwamba kila muamini apate uzima.
Lekuna kuna mera kuja kwa Tolemu ko ke ko. Tolemu ke ko. Sotan yelupi. Rani ke rangar kangare.
Sasa hapa inavunja zile sheria, inalipa zile deni.
Nage ita yegule biliminet. Na kamta michele.
Kabla Yesu hajaingia msalabani, kupitia pendo ya Baba Mungu, sheria zingine zilivunjika, kwa sababu pendo ya Mungu ilionekana, na ilipoonekana ikashinda nguvu zote zile za mashtaka, za hatia, mamlaka yote ilikuwa pale kulingana na sheria ya Musa, ikaondoka.
Eringa nyota na tiri. Amama mna toingina. Icheta le kominai. Kila mna ya kuju. Abutu dori. Lede du dori. Tartoma ngi panalo akirot. Kam akang akiteu. Ang tunga. Pikiri ngada kaya ina. Iteza kan talia Musa. Pada marai.
Nisikilize vizuri, nipande.
Kama takina kona.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sipro Yesu.
Mama akafika pale, akagusa ile vazi, gusa tu vazi hivi, damu ikakauka.
Nyana ya kama tani yotu. Kata ma rulo. Kata to kona ga. Kega na ko.
Miaka 12 mpendwa, mtu anateseka, mtu anasumbuka, anaachwa na wandugu kwa sababu iko nanuka, na sheria inasema kwamba hawezi kusogelea watu, hawezi ingia katika familia kwa sababu wewe ni mnajisi, wewe ni mchafu, wewe hustahili.
Ken to nyare. Itwali ya kanisa. Etana. Kutika ni Otari akot. Abala groiti. Nyeta matini yonke. Nyina mtomawi. Otero yongo. Irano yo. Imodeno yo.
Ni kama vile wako na kushitaki, ni kama vile wako na kusemea.
Inukon yo. Ikusu yo loi. Nyeta matina yo.
Lakini wacha nikwambie magharibi ya leo, Yesu amemaliza yote kwa ajili yako.
Ilaka tamanaga. Yesu turboda.
Hata msalabani alisema kwamba yote imekwisha, yote imekwisha, magonjwa yameisha, kilio imeisha, njaa imeisha, mateso imeisha.
Otero yo. Tare matutama. Adaulina. Adaunda. Adauli legeset. Adauli koro. Adauli koro. Adauli lichen.
Najua hunielewi.
Enya tamanya
Najua tukiwa hapa kuna watu wako hapa katika ulimwengu wa roho ni vilema.
Kiyenege. Yengu tungalu ito metau.
Kuna watu hawana mikono ulimwengu wa roho.
Yengu tunga to makana na losia.
Unaona anatembea, ulimwengu wa roho Mungu anamuona, hana mkono.
Likichen. Ama makan.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Kibro Yesu.
Nikiongea hivi narudia neno niliambiwa.
Yang Olivia kata Yoko ija yoko.
Mtaponya vilema kweli? Vilema watapona.
Eja karani.
Kuna mtu mwenye ana mguu ulimwengu wa roho.
Eya utina utoma.
Kuna mwenye ana macho ulimwengu wa roho.
Emma manyina tau.
Kuna mwenye ana masikio ulimwengu wa roho.
Mama manyina tau.
Kuna mwingine hana matumbo.
Emma mga pilipili.
Kilema, matumbo haiko ndani.
Emma muri. Emma muri toma.
Uko na kitambi, lakini katika ulimwengu wa roho hauna matumbo.
Mamu muri. Toma tau. Eoni.
Lakini magharibi ya leo, katika ulimwengu wa roho, mwana wa neema, Mungu wa Injili
Toma toma. Ala toma toma. Anta akujina Eyaundan.
Atairejesha yote katika jina la Yesu.
Kotere la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kipro Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni mwanaume.
Ara Yesu ekile.
Yesu ni mwanaume.
Ari ekile awone.
Tukipata katika kitabu cha Yohana sura 5, Biblia inasema habari za mtu mmoja alipooza miaka 38.
Ala toma kitabu na yo nankan. Tama kwai. Itwani kolong aja kanker 30.
Anateseka wapendwa, hana mtu, watu walimkimbia, anabaki mwenyewe.
Aya ni chan. Itwani. Sama tadi itwani. Tiga jina bon.
Niko naongea na mtu mmoja hapa ambaye familia imeacha.
Atakawa itwani ko. Niko le jaki.
Niko naongea na mtu mmoja hapa ambaye marafiki wamekimbia.
Itwani gini. Niko la pata itwani.
Niko naongea na mtu mmoja hapa ambaye amekosa renti.
Ayaka itwani gini.
Niko naongea na mtu mmoja hapa ambaye magonjwa yanatesa.
Ya mama. Itwani gini.
Yesu yuko hapa.
Yesu.
Yesu yuko hapa.
Yesu.
Yesu yuko hapa.
Yesu.
Atakuletea marafiki, atakuletea marafiki, atakuletea familia, lakini pia atakupa ajira.
Kinakini ngipalot. Kinakini ngipalot. Kinakini alakar. Tidak lagi dia puji. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kipro Yesu.
Ile miguu hauna katika ulimwengu wa roho, Yesu anahubiri atairudisha.
Ato mangita lo E ya unya kujilope.
Ile mikono hauna katika ulimwengu wa roho, Yesu anahubiri atairudisha.
Akane uyo to me tau. E nyokuri Yesu.
Nikisema hivi sijakosea.
Ya ringani angu lo E Yesu ka da tichi Enge te tichi.
Kuna watu wanaanza kazi leo, wanapata ajira, lakini kwa sababu mikono yao ni vilema, hawezi kufanya kazi iendelee.
Kotara ngani kete. E mwalito. Yesu ibore.
Bwana Yesu asifiwe.
Kipro Yesu.
Haleluya. Na kuna wengine hawana miguu, hawezi anza safari ya baraka mwaka moja afikishe miaka 5, haiwezekani kwa sababu hana miguu katika ulimwengu wa roho.
Hallelujah. Eya ni kama kejai. Mamunyelose. Santa serache. Nyaka taringa kan. Nyamani. Kotara mama kejai. Ala to me tau.
Lakini Yesu nahubiri magharibi ya leo ataileta katika jina la Yesu.
Yesu tama tawanga. Ayaudi. Kotara la Yesu.
Kikubwa, ufungue moyo wako aingie ndani.
Yesu. Tama tau ko. Tau Ala kona.
Anasema hivi, ukisikia nabisha, usifanye moyo wako kuwa mgumu, usifunge mlango wako, fungua niingie, fungua niingie, fungua niingie, maana nikiingia nakuweka huru, maana nikiingia utajua kweli, utajua kweli.
Kira yesu Ni tama tau ko. Ni kola gilor ko. Tanga toloma. Tanga toloma. Tanga toloma. Alama yongo. Alimoni yongo. Alama yongo. Yenya atali. Yenya atali.
Maandiko nasema hivi, wewe ukishajua kweli basi unafunguliwa.
Ala kona ga. Kira ya atali. Atali na tangazo.
Yesu nahubiri hapa, niona katika Isaya 60 mstari wa kwanza anasema Roho wa Bwana yupo juu yangu, amenipaka mafuta nifungue wafungwa.
Ayo na tau. Alasa. Kere. Ala kata ya Atanganga.
Haleluya!
Hallelujah.
Niachilie wale ambao walitekwa mateka magharibi ya leo, mahali ambapo walitekwa, Yesu akurejeshe katika jina la Yesu.
Ngulu kolong enitai. Atau manguna Ni kolong enitai. Kina yo Yesu. Kotele gorla Yesu.
Mahali ambapo walishikwa, Yesu akufanya achiliwe.
Tani kolong enitai. Tau Yesu tama.
Mahali ambapo walishtakiwa, Yesu wa mbinguni, Yesu mwenye uwezo, muumbaji wa mbingu na nchi, asimame upande wako.
Ni kolong kita. Tau kina Tau kilinga. Lokong kita kop. Tuwo kayong. Tong to me wokon.
Elewa kwamba hata hii mwaka tuko tunaendea, kuna makafara zinaandaliwa.
Yena tamar. Tani kilo sar more karulo. Eya kutunga ya nyarno.
Haya mandolebusha, kuna makafara zinaandaliwa na wako kulisti ya watu watakufa, lakini kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe, wewe utavuka mwaka katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu amesema hivi, mimi mashitaka yao nimeibeba, nimeibeba, nimeiondoa ile listi yote nimeipasua, maana hawa ni wangu, si wako shetani, si wako wachawi, si wako mlozi, si wako dunia.
Eya kutunga nyarno. Eya kutunga arwasa. Na lo pakete. Kotere Yesu to manege. Inang yo karulo. Kotere burla Yesu. Kotere bala Yesu. Ayo. Adoket. Ewakite. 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 Em. Alemo. Kotare ke tintam. Mere nge Mere bange ke. Mere balang Mere la Ngai Nyamekini.
Hawa ni wangu, hautawakula, mauti hautawakula, maana ni wangu, wangu ni wangu, wangu ni wangu.
Merengkang. Kangkang. Kangkang.
Unanifuata vizuri?
Eko kitimita.
Wewe ni wa Yesu, hautakuliwa, hautakufa.
Ira ye ko Yesu. Mami ki yeru yiwa ke. Ni kari ye ke pe.
Yesu amefuta zile makaburi, zile mashimo ambazo zilikuwa zimechimbwa, Yesu amezifunika kwa damu yake, makusudi kwamba ushuhudie wema wake, makusudi kwamba ushuhudie fadhili zake, makusudi kwamba ujue kweli kwamba wewe ni mwana wa ufalme wa mbingu.
Alama ke pe akujikitai. Alama Yesu mas E mo dan. Kotira ngake ko. Sodi. Toyena de kuske. Sodi. Toyena abakerese. Sodi. Toyena tamar. Irai ko kapulon.
Napenda Mungu, napenda Mungu.
Amina aku. Amina aku.
Alipotuokoa akatupa uwezo wa kufanyika wana.
Kaki unia. Kaki kilinga. Kaki ngede.
Hauko mtumwa tena, hauko mtumwa tena, kwa sababu wewe umeokolewa na yeye.
Nyama ye mero. Nyama ye mero. Tere. Kiunyo.
Yohana sura 1 mstari wa 12.
Kalau yona tamukan.
Maana wote walimpokea akawapa uwezo wa kufanyika wana.
Yang lagi arete. Nakin kilinga.
Kama uko mwana wa Mungu fanya hivi.
Boleh Tukopane lagi kan kilinga ya kapulon.
Kama uko mwana wa Mungu fanya hivi.
Eh. Eh, ngide aku.
Wewe umepona, wewe umepona mpenzi, wewe umepona.
Jekere yo. Jekere yo. Ajekere yo.
Yesu amemaliza yote kwa ajili yako.
Alema dang Yesu.
Ina maana uzima wa mbinguni, uzima wa milele ni wako wewe.
Iyala ke kankar. Ngangkar kangkar. Aku lelope.
Mbinguni unaenda, mbinguni unaenda, hauende jehanamu.
Nejik. Ilo nadis. Ilo ras.
Wewe unaenda mbinguni.
Ilo nadis.
Wale na mtu Mtakatifu, hauwezi kuteseka, hauwezi kuteseka kwa sababu umempokea Yesu.
Yayo Yesu.
Hauwezi kuteseka.
Mamuna bala bolyaro.
Lakini kama hujampokea Yesu, uko na kazi kubwa sana.
Kama Yesu aliko Iyakare tila Kama kali Yesu.
Kama hujampokea Yesu, utateseka sana.
Kanyini ngichan.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pro Yesu.
Nirudie nyuma kidogo.
Tobo Kama rai.
Maandiko yanasema kwamba ule mtu wa kule kisima cha Bethsaida iko pale anateseka.
Akatani kwa iye kare Aye kare ngichan.
Yesu mwanaume akapita.
Yesu.
Kumbe kabla hatujaomba, Yesu anajua haja ya mioyo yetu.
Ari nganyamlipa. Aye ngichan yo.
Wapendwa, tupigie Yesu makofi.
Tara magnakan.
Kabla haujataka kuandaa mpango ya mwaka, Mungu alishaandaa.
Eringa Arume aku.
Mungu alishaandaa chakula utakula.
Arume aku jibori Sine ku
Mungu alishaandaa maisha yako kwa sababu iko pamoja na wewe.
Kotere Yesu.
Yesu akafika pale.
Kabina Yesu.
Yesu hakutaka kumuuliza maswali za mingi, alimwambia tu hivi, wewe unataka kuwa mzima?
Pengi Sabo Sabo
Ah, alisema sina mtu, alisema sina mtu.
Sabo Sabo
Baba nasema vile, sina mtu wa kunisaidia hapa kama, sina mtu wa kunisaidia mwitu.
Sabo Sabo ingarakini akwana. Mama ingarakini aro.
Wacha nikwambie, kuna mbingu ziko wazi, mbingu ziko wazi, mbingu ziko wazi, mbingu ziko wazi, zitakutendea mema hadi utashangaa, zitafungua milango hadi utashangaa, zitakubariki hadi utashangaa, zitakuinua hadi uwe na shuhuda za Mungu.
Sabo Bejani sabwana. Engarabu. Engarabi. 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 Amino. Alibari. Kano. Yesu ni kiani. Amutange. Kikeuni. Likari alimorete kapulon.
Amini Mungu, amini Yesu na
Tono pe kapulon. Tono po Yesu tanya kinya kibojoko.
amini Yesu na hubiri.
Tono po Yesu lo kitami.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kipro Yesu.
Yesu alimwambia, wewe chukua kitanda chako usimame mara moja, unianguke twende mara moja.
Kama Yesu ingi. Yonga. Tole mai Tonyong tolot. Kape mo to jik. Kape jik.
Akasimama na kitanda chake akaenda nacho.
Tonyo tobo. Heke kape. Kurgunge kape.
Sitaongea mengi hapa, lakini kumbuka hiyo siku ilikuwa siku ya sheria, siku ya Sabato ambayo imewekewa kulingana na sheria ya Musa.
Mamna kala kani. Kita makwina. Ara kwana eta. Kwana sabato. Nako iwakina Isema Musa.
Mtu apashe kuponywa siku ya Sabato.
Itwale nekaria. Akwana kaligare ya.
Kumbe Bwana wa Sabato alishafika pale.
Akwana kaligare. Ya nangene Kama Yesu Nazareth.
Yesu wa Nazareti alishafika pale.
Ananga Toka paka lagi.
Naongea na mtu mmoja hapa ambaye aliwekewa sheria.
Ibora nakite Alama Yesu kitalio.
Yesu ameondoa ile sheria,
Ete ete Yesu kitalio.
ameiondoa. Yesu ameiondoa mama, Yesu ameiondoa.
Ete dadal. Ete sa.
Uko nafikiria utapona?
Mayo ko keriyo.
Yesu nahubiri ni mwenye nguvu, ni zaidi ya wale madaktari wa mission,
Yesu la kitami lankiro. Akijongan kitari dal.
ni zaidi ya wale sio kwa hospital Kenyatta.
Kan kitari lu yakala Nairobi.
Yesu ana nguvu.
Yesu yakare kile.
Yesu analeta uzima mahali pote ambapo mko natusikiliza, kando kando ya mazingira haya hivi niko naongea na sauti inafika kule.
Eya unya kia. Wadang ni kipipio. Alo to mango waiti. Atinya tanga kipiti.
Hata kama uko mgonjwa mwenye manyumba, uanze pokea uzima, uanze kutembea wewe, uzima wa Mungu kufuata huko, kwa sababu Yesu mnahubiri hana mipaka, hana mipaka.
Ani kile kakaina. Eh, kijabi ko. Ye lope. Atara kuili tanyo kaina. Kilo tabi. Makala kuon. Makala kukon.
Maandiko yanasema kwamba hana ramani yake, ramani yake haina mipaka.
Akroja. Etaruta kenge. Etaruta kenge. Mama kukon.
Anaweza tenda mweri zote, anaweza tenda mweri zote, area zote Yesu anaweza katenda.
Ema mimi ye Eyei wada. Ejekina Elohim Yesu.
Haijalishi uko mnyumba fupi, Yesu anaweza katenda.
Ani kiyenga Enangulina.
Uko mnyumba ndefu, Yesu anaweza katenda.
Ani kiyenga Enangulina.
Uko mahali hapa, Yesu anaweza katenda.
Yeyone. Ebuni.
Hata nyinyi mnasukuma, mnaosha na pikipiki, Yesu ana nguvu ya kuwatendea.
Kalamilo. Iyakarin Asuda.
Maaskari wangu kule, Yesu ana nguvu.
Kalinga. Iyakarin Yesu.
Wasi wote hapa, Yesu ana nguvu ya kuwapa uzima.
Atare. Iyakarin kilinga.
Piga Yesu makofi, huyo anapiga makofi.
Akin kilinga. Karama Yesu ako. Karama Yesu.
Baraka zako zinasogelea, baraka zako zinakujia, baraka zako zinakufuata, maana Yesu anakuona, maana Yesu anakutazama.
Karama Yesu. Epenso. Apiaro Katoliko. Apiaro Ya ituyo. Kotero Yesu. Ekiteyo. Kotero Yesu. Kilaki yo.
Yesu yuko hapa.
Ye Yesu ne.
Naam, dada mama, Wafarisayo walifika pale, nani alikuponya wewe?
Kama singa modiana. Tuko mwenye kiyo.
Akasema mimi sina shida.
Mwenye nyara kwa.
Kwani hakujua kama leo ni Sabato?
Mari akora kasaba kona.
Akasema mimi niko na shida gani? Ama nimepona.
Na je gari ayo ichobore.
Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwanaume.
Ara Yesu egile. Ara Yesu egile.
Naongea hapa vizuri, sikiliza.
En kanige. Kera.
Wenye tulisoma Haleluya.
Akisomia. Haleluya.
Huu mstari wa 16.
Mtu kama kapei.
Maandiko yanasema hivi, na mtu asiwasumbue tena, mtu asiwasumbue tena, kwa sababu Yesu ameweka huru, kwa sababu Yesu ameleta uzima katika maisha yenu, kwa sababu Yesu amezima kazi za shetani, kwa sababu Yesu amezima silaha zake, kwa sababu Yesu amekamata utawala.
Bala kwa kona. Nikitana buyetwa. Nikitana buyetwa. Kotere. Aiwaki Yesu alo. Kilachaki Yesu. Eronto seko. Kotere Yesu. Alaman pere. Kotere Yesu. Ketibiye peranda. Kotere Yesu. Alema pulaulan.
Si shetani ndio anatawala tena, si shetani ndio anatawala tena, si mapepo ndio anatawala tena, si majini anatawala tena.
Mere ki polo neri kitoko. Mere kani kubukisio. Mere bangu para kubukisio. Mere bangu jari kubukisio.
Ndio maandiko yanasema kwamba tukiamini yeye, tukikemea shetani, shetani atakimbia, kwa sababu si ndio mtawala.
Kama tueja. Kimu ngoni ngesi. Ekilakisi. Kipungar. Kotere ngesi erikit.
Mtawala ni Yesu. Kama amekuwa ndani yako, atakupa mamlaka.
Yesu erikit. Yesu makon. Anyon kilinga.
Mtu asikusumbue, mtu asikusumbue kwa sababu ya vitu fulani fulani.
Mtangi kitan. Kijana ibere. Kotere lukoko.
Wewe ulikuwa kahaba jana, Yesu amekupenda vile ulivyo.
Komondo yenda ati. Enyi Yesu kana ikoni.
Ulikuwa mwizi jana, Yesu amekupenda vile ulivyo.
Ebo kola dai. Kila ko
Ndio ulikuwa unakunywa pombe ukalewa, Yesu amekupenda vile ulivyo.
Kolong yo kila wat. Kena ki Yesu alomina.
Mtu asikusumbue kwa habari za jana, kwa habari za jana.
Nikijana yetwa. Kotara ngor na ko. Kotara ngor na ko.
Ya kale imepita, mambo yote yanakuwa mapya.
Kotara na ko lalo se. To kona ka ngajitet.
Paulo akasema hivi, na mtu asinisumbue, kwa maana nimepigwa chapa za Kristo.
Kama Paulo. Nikijana itwa. Kotere. Awagina Kiranga boy.
Sio mimi naishi tena, bali Kristo ndani yangu.
Yesu to.
Sio mimi naishi tena, bali Kristo ndani yangu.
Boy.
Mtu asinisumbue, magonjwa asinisumbue, wachawi msinisumbue, mateso asinisumbue, kwa sababu mimi ni wa Yesu.
Kama itwa. Kotere. Yeka Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Yeka Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Yeka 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 Yesu.
Usinisumbue.
Nikitan.
Acha nilale salama.
Miaka pala itemokino.
Na ukipima kunichezea, Yesu atakupasua pasua.
Aniki boleri ya. Ya Yesu kirasi.
Yesu atakutifua tifua.
Ram Yesu.
Yesu atakuchapa fimbo.
Yesu kirasi yo.
Yesu atakulunguza.
Yesu kilungu Yesu ati.
Maana Yesu ni moto. Yesu ni moto.
Yesu ati.
Yesu ni moto.
Yesu ati.
Yesu ni moto.
Yesu ati.
Ukicheza na mimi au cheza na mimi, unacheza na Yesu na wachezeshake Yesu.
Yara yang eh. Robo
Ukicheza na mimi, unacheza na Yesu na wachezeshake Yesu.
Kuya Yesu tabayo. Ye taba Yesu.
Maandiko yanasema kwamba usilikiri jina la Bwana Mungu wako bure.
Bala groita. Nyinyara Yesu pas.
Sasa ukicheza na mimi, Mungu anakaa ndani yangu, utapata laana.
Ani kar yagi boleh ya. Itu maka kuji. Yani yang chan.
Mwambie wale wachawi wa mumkini wako,
Kama yang ke pulang lu aja rokun.
mimi si mwenzenu.
Ner na bayo kus.
Mwanze hama, mwanze hama kabla mwaka ishe.
Aya ka ayong. Ayong ada top. Ere ya kan dauna.
Mchungaji wangu alisema hivi, wale wote wanakusumbua wewe ni mwana wa Mungu, wataona moto, watakufa kama wapendi kupokea huyu Yesu.
Abala te kataman. Luko lagu chana tiong merenga aku. Ulifia jake. E daunosi. Saka kata ki diari Yesu.
Hakuna mzazi ambaye iko timamu, ambaye kweli iko na akili zinafanya, hawezi kubali mtoto wake wamchezee.
E mamu tuan. Nya yo ko. Nya yo ko ke talon. Nya chamuni ke ko to bolere.
Hakuna mzazi hawezi kubali mtoto wake apigwe pigwe ovyo ovyo.
Te me kaure. Nya chamuni ke ko ku. Kuku wa pas.
Na Mungu ni mzazi mkubwa.
Arya kuja payo.
Kitabu cha Mathayo sura yake 7, maandiko yanasema hivi, ikiwa nyinyi watu wa hii dunia wa mwili mnaweza kupatia watoto wenu vitu vya maana, je, sasa mimi Mungu sitawapatia thawabu iliyo safi?
Bala ko tabu. Matayo kali kape. Bala ko naga. Kerai. Egi mutu ko lo kuat. Ina ta gide ku sumara joko. Lo joko. Ana bayo abuju. Nyata ina kiri na joko no ya.
Sasa Mungu atasimama na wewe, atakutetea, atakupigania, atakuokoa.
Pokona abuju. Chuo ko yongo. Kela kini ya Ngara kiri yo.
Ndio maana maandiko yanasema akiwa upande wako hakuna yule atakuwa juu yako, mapepo haitakuwa juu yako, wachawi hatakuwa juu yako, walozi hawatakuwa juu yako, hata serikali.
Iyuni yo. Amba magrana. Kama na wako. Wako na boye ntoko. Mama na mama na
Haleluya! Kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe.
Hallelujah. Kotere Yesu. Yeka yo apo.
Tembea na Yesu pone, tembea na Yesu okolewe, tembea na Yesu uone muujiza, tembea na Yesu uone heshima.
Yeka Yesu. Yeka Yesu. Yeka Yesu. Yeka Yesu.
Yesu atakuweka juu.
Tanyare katoi.
Kazi yako haitavamiwa na watu wa ushirikina.
Eketich. Mamtaniremi. Hangutunga luareu.
Unajua kuna watu wa ushirikina, dunia tumo ndani, kuna watu wa ushirikina.
Toya mutunga modena. Mutunga ngabatai. Mutunga nkeriau.
Na haikuanza leo.
Nyata pete yong.
Maandiko yanasema hivi kwamba Musa alipokuwa na Haruni huko Misri, akafanya fimbo yake ikakuwa nyoka.
Ala kirana. Musa. Koyong Harun. Kama lo Misri. Pasuka ke Kipuluomo.
Na kuna mwingine watu Yane na Yambre, wale wachawi wa Misri, nao walikamata fimbo yao wakaiweka chini, naye kageuka nyoka.
Lukuche. Nyata dai. Baya Misri. Auto na keche. Baka Liwori Ibore
Lakini utofauti ya Musa ilizimeza zote, kwa sababu ya Musa si ya kimungu.
Musa Kotore Musa Aka Akujiyo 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 Ye Ikakuj.
Wewe ni wa kimungu, wewe ni wa kimungu, wewe ni wa kimungu, wewe ni wa kimungu, wewe ni wa kimungu. Hautamezwa, hautaangamizwa ovyo ovyo, kwa maana akiwa upande wako hakuna mwenye atakuchezea, atakupigania.
Mambore kilikor yong. Emambore kinyam yong. Kotere ki ye akujiyo ko Emambore kitopon. Ekiye yong.
Silaha zote atazivunja.
Kichang daya remari.
Akiwa upande wako utavuka wewe, bahari ya Shamu haitakumeza.
Kotere ye tokoni inang yoko. Niki mali yong gornyarno.
Haleluya!
Hallelujah.
Yordani haitakumeza, bali bahari ya Shamu itakuwa jeshi kwa ajili yako ili kupiganie.
Nikili gor yanang. Bare kana medan. Eliwori kete kete Isoni kita yiyo.
Inamaanisha kwamba hata wale maadui ambao wamejipanga kwa mlango wako watawakia masecurity tu.
Ija mari. Tani moko. Lue melito gare ko. Eliwori Ijo to yo.
Wewe utalala, wewe utalala, wewe utalala, wewe utalala, wewe utalala.
To yo. To yo. To yo. To yo.
Hela madebosa.
Ah, yo man.
Yesu, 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 Yesu.
Ejokono Yesu.
Yesu ni mzuri sana.
Ejokono Yesu.
Kama hujapokea Yesu bado uko na shida.
Sema kare Yesu. Ye kare mas mara.
Kuna mahali ambapo hautafika, kuna vitu hauwezi kufanya, kuna magonjwa hawezi toka juu yako, kuna nyumba hawezi toka ndani.
Ye kita nyinangi. Ye ngore ni subi. Ye ngore ni langkon. Ye ni pa ilumuni.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna uchawi hauwezi kuweza mwenyewe, hata kama utakamata zingine uchawi ufunge katika kiuno chako, maana kuna watu wanafunga uchawi katika viuno vyao, wanafikiri kwamba itawalinda.
E yam akapulanut. Ni pa yolop. Tani kurubi yong kuche. Waga lo lo Eyengi cheti tu batai. Kato nang E baada ya ragnete.
Maandiko yananiambia hivi, walindao mji pasipo Bwana wamefanya kazi bure.
Maka kana kona ga. Ko ye ga E ti ga E ye e pelo.
Maisha yako bila Yesu haina security. Maisha yako bila Yesu haina ushindi.
E mam Yesu. Mam ya
Watu wengi waliweka security kwa milango yao, lakini wakafa na mafu kwa sababu hawana Yesu.
Kan wa Ato mo ya ke. Mambo ya ke. Kote ya madari Yesu.
Watu waliweka askari lakini wakashindwa, lakini askari pamoja na Yesu tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele.
Itu ya bana. Toki pio. Yanga Yesu. Tanga maren. Tolota maren. Tolota maren. Ah. Ha?
Acha nikatie hapa.
Yepa yetu yo yo.
Nataka niite watu kwa Yesu.
Abaki apotunya Yesu.
Kabla tuombee wagonjwa,
Ere ile paka nangadaka.
wacha tujaze kwanza ufalme wa Mungu.
Nya apoto mona pulona na dis.
Tuko hapa kwa ajili ya mtu mmoja pekee yake.
Yele kotera itwani pe.
Unaweza kufikiria tulikia ponya magonjwa hapa,
Ibalita ni yang daga itu kyo.
lakini tulikia tosha watu mjehanamu, tunawapeleka mbinguni.
Tayau mwana kim. Hayar tana dis.
Ndio makusudi ambayo Mungu alifanya tuwe hapa.
Yesu kolo kia kari nake.
Lakini pia ukipokea Yesu na ile magonjwa itatoka.
Ni dia yo Yesu. Ngine gaza tokis.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama bado haujampokea Yesu na uko katika mkutano hii, mahali pote ambapo unatusikiliza, weka mkono wako juu.
Ke makari yo Yesu. Iyo tomo lo kia Wadani yeyiwa. Eke aka na lobia ma.
Yesu akupe uzima.
Eke aka ni Eke aka ni kon.
Mera brosha braya. Mahali pote ambapo unatusikiliza, kama hujaamini Yesu, zere koria.
Wadani yeyo. Makari Yesu. Area.
Hey, weka mkono juu.
Ya.
Neema ya Bwana iko hapa.
Tiga.
Neema ya Bwana iko hapa magharibi ya leo na inakulenga wewe.
Tiga. Ya. Ya yo Abala bacha.
Ayayayaya. Piga hatua yako hapa mbele kidogo.
Eh. Tala malongwa.
Simama kwenye kiti chako.
Ye kato legeri akan.
Kama hujapokea Yesu, simama, simama kwa miguu yako.
Kuanege. Kato legeri akan. Kuanege.
Uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu mahali ambapo uko, weka mkono juu.
Kato legeri akan. Kuanege. Eke akan na tege aret. Kuanege.
Piga hatua, piga hatua haraka.
Ejokonoi. Ejokonoi.
Kuja tukupe Yesu.
Ejokonoi.
Yesu ni dawa, Yesu ni baraka, Yesu ni funguo.
Ejokonoi. Ara Yesu apiar. Yesu ali ngaet.
Uniletea watu, tuwape Yesu.
Yaunege. Anakisalo.
Usipowapa Yesu utawapatia nani?
Pienege Yesu. Angaje.
Uniletea watu mahali pote mpo, malaika wa Bwana
Yautu tungu. Wadang yeka. Kabala potu. Potu.
hey, gusa watu waje waamini, waje wapokee Injili, waje waamini Yesu.
Potu. Potu. Ino kanupa. Ah, ita kwa Tanupa Yesu.
Hatuko haraka.
Emang kibunya.
Usionee Yesu aibu.
Ni ngone Yesu ngilechi.
Hii ndio wakati wako ambayo Yesu ametenga kwa ajili yako.
Apa ko ngone sina. Nyewa ki Yesu pia mako.
Kumbuka muda hii ndio muda wako, muda ingine ni ya Bwana.
Ato malum na. Alomu ko ya kapo. Ake ngagala yek.
Unaweza ukaondoka, unaweza ukafariki, unaweza ukapotea.
Iteter teretek. Per tatuan. Per tatakari.
Ukifariki bila Yesu,
Kita na yung Yesu. Eh.
utakuwa umepotea.
Itakare yo.
Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya uzima wako.
Abu Yesu. Kotera kera kun.
Usiende, tutaomba, tutaombea wagonjwa.
Ikelipa.
Usiende, bado neema ya Bwana itafanya kazi magharibi hii.
Yilop. Eringa jakan. Yesu tamayo.
Katika jina la Yesu.
Tere kura Yesu.
Mahali pote ambapo upo.
Wadanga nyiyo.
Ay, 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 ay.
Wadanga nyiyo.
Wacha nikaribishe mzee Boni ili kwamba watu hawa awakamilishe.
Kitaki etao Kutunga kile pagina. Kuwak toma.
Haleluya, katika wokovu. Karibu.
Ayuno.
Karibu mzee, karibu mzee, karibu mzee. Karibu mzee, karibu mzee. Karibu mzee. Kwa makofi na vigelegele tukaribishe mtumishi wa Bwana ili kwamba nafsi hizi, maandiko yanasema hivi, mtu mmoja akiokoka mbinguni shangwe na vigelegele.
Tei urubalibo. Nani kalakara.
Wewe ni nani usipige vigelegele?
Kapera na yako.
Wewe ni nani?
Are.
Wewe ni nani?
Are.
Kama mbinguni ni sifa.
Koi Are la kara.
Yararabasa.
Yes.
Mbele karabasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yabura wiki
Karibu mchungaji wa kutuongoza, karibu. Yes. Karibu, nitaomba waombaji wachukue mic. Yes.
Are pakana age pakina tolu ada kasi.
Kama tu ni mgonjwa, tukikuwa naomba unaanza kutembea mahali hapa.
Kayo niye ko kai ka kele pakin.
Karibu, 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 karibu mchungaji.
Yaune si dada.
Na Mungu atatubariki.
Ito pesa ya kapulo. Pia kaya mas masa lekesinei ka plan. Alom ko ngesina ukidia ngakil pasinei. Nada ngune ngeriwa. Nara kuti bongido jokia. Wakidia akatojoko ya taukun.
Tunaweza kusimama, mkutano yote tunaweza kusimama.
Isaki atogwa wada ngikia atogwa.
Ni wakati tunataka tuombe Mungu.
Isaki tokona ele paguj.
Kwa upendo wa Mungu,
Otere amina to ya akuj.
kwa neema ya Mungu
Otere ajakan tu akuj.
na mamlaka ya Mungu,
Ankelinga akuj.
jioni ya leo upate kugusa maisha yako.
Atabaonaga. Katape kulimoyeri.
Ni Mungu ambaye anaweza, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye ushindi.
Akuji boriya kari kilinga. Isaka amina toi. Isaka nkilinga. Isija kada kiwango.
Tungesihi wote walioko nyuma,
Danglo yena kautoro yama.
wote tusogelee hapa mbele.
Ata potu elipa.
Walio nyuma tusogelee hapa mbele, walio huko tusogelee hapa mbele.
Ata potu elipa. Lwe loka bada ata potu elipa.
Muda hapa tu tuanze kuomba Mungu jioni ya leo.
Ata potu elipa aku atabaonaga.
Na kama kuna magonjwa, kuna shida kubwa ulio nayo ambayo ulitembea kwenye hospitali,
Harba gide kayo. Eyeng masulul ko kapul ko Loto ka kitare gi piyo.
ulihangaika huku na huku
E loto wadang le jak ngarakino.
na hukupata majibu, jioni ya leo Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu,
Ne mambere yai. Atabaonaga. Akuji yok. Akuji ankilinga.
We babai, babai, songesha kiti chako na
anayo uwezo,
Kari nkilinga.
usonge hivi.
anaye mamlaka ya
Yakari apolon.
Sawa, simamia hapo.
kufuta yale makosa, ya kufuta yale mashtaka.
Akikis akisara pilipila. Anja mariang chen.
Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Wakolosai 2:14 ya kwamba alifuta yale hati yalikuwa yakitushtaki.
Ona girna. Ala to mongolo sai. Mare to mongolo. Abu ki kisada. Nako logi tate.
Inawezekana kuna magonjwa ikikushitaki, inawezekana kuna laana ikikushitaki, lakini jioni ya leo kuna mamlaka, kuna uwezo, kuna nguvu ambaye alifuta yale makosa, ambaye ni msalaba wa Golgotha, ambaye ni msalaba, ambaye ni msalaba, yalifuta yale maumivu.
Eyang degesinei. Logi tate. Eyang lam. Luki tate. Atabangonaga. Eyang kilinga. Eyang apolon. Eyang kilinga. Luko lagi telete. Kichandan. Luko la jabu gol. Ari piri. Ari piri. Ele pigi sa piri.
Ndio maana kwa muda huu tunaanza kuachilia neema ya Bwana, tunaanza kuachilia uwezo wa Bwana, tunaanza kuachilia nguvu za Bwana.
Neza pakanaga. Watana kan dia kapul. Wa pilukeng. Ada kan dia kapul.
Yale maroho zote, maroho za magonjwa, maroho za magonjwa, maroho za magonjwa, maroho za hukumu, maroho za mashtaka, zianze kukuachilia, zianze kukuachilia kwa uwezo wa damu ya Yesu, zianze kukuachilia, zianze kukuachilia, zianze kukuachilia, zianze kukuachilia, zianze kukuachilia nguvu ya Bwana, zianze kuachilia maisha yako.
Kipen masadan. Kipen adan. Kita kasih dan. Kita kasih dan. Kita kasih dan. Palu dan. To. To. Kita kilinga kapul. To. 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 Tokona. Kilinga kapul. Dalam Ingara kapul.
Uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, zianze kufuta makosa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, hukumu yote, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Engara kapul. Kilinga kapul. Dalam masih. Kita Kita kasih dan. Kita kasih dan. Ah, kotere kula Yesu. Kita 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 kula Yesu.
Aina ya magonjwa, aina ya mapepo, aina ya mapepo, nianze kuachilia, nianze kuachilia kwa muda huu, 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 nianze kuachilia kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu.
Kita kasih dan. Kipakada. Tokona. Tokona. Ona Totok. Apakana. Torotok. Apakana. Torotok. Apakana. Torotok. Apakana. Torotok. Kita kula Yesu. Kita kula Yesu.
Kila maroho yote, kila maroho zote zilizoshikilia maisha yako jioni ya leo, tunaachilia neema ya Bwana,
Etauda. Kiparada. Kikiringada. Waribu. Atapakana. Eperi.
Tunaachilia uwezo wa Bwana uweze kugusa maisha yako, uweze kugusa maisha yako kwa jina la Yesu.
Yesu.
Weka mkono yako juu.
Ika akali kon kidiama.
Katika mkutano tuweke mkono yetu juu.
Ekiani akani ko kidiama.
Ningetamani ufungue moyo wako kwa muda huu.
Tanga tau koni atabongona.
Ningetamani upokee neema ya jioni ya leo.
Kidia jakanu tu atabongona.
Naomba mbingu ikabaki wazi kwa muda huu.
Abala kuitangaro jeme ko yeruko.
Naomba mamlaka ya Kristo ikakuwe mahali hapa.
Kikiri nge ko pon pana kidiama nge.
Naomba malaika za Bwana wakashuke mahali hapa.
Tumala ke ko tiaru kidiama nge.
Naomba Roho mwenye nguvu na mwenye mamlaka akashuke mahali hapa.
Kikiri ngada da nge tau. Totia ulo sinenge.
Mbingu ikabakie wazi.
Tota kujenda ngado.
Anza kugusa maisha yako.
Kata ba kuyara kutunge.
Anza kumwambia Baba uniguse.
Tamu ya pata tapai.
Umwambie Baba uniguse.
Tamu ya pata tapai.
Ambia Bwana uniguse.
Tamu ya pata tapai.
Ambia Bwana uniguse.
Apata tapai.
Ambia Bwana uniguse.
Tamu ya pata tapai.
Roho ya Bwana anza kugusa.
Eka wa wi tapai.
Roho ya Bwana anza kugusa maisha yako.
Apata pata uko.
Roho ya Bwana gusa maisha yako. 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 Tunaachilia neema ya Bwana. Tunaachilia uwezo wa Bwana. Tunaachilia mamlaka ya Roho Mtakatifu. Anza kugusa maisha yako. Ambia Baba niguse. Ambia Baba niguse. Ambia Baba niguse. Ambia Baba niguse.